Assalamu alaikum msikilizaji, na karibu kwenye tathmini yetu ya leo. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum. Baadhi ya mambo ambayo yanainua kiwango cha binadamu na kumbadilisha fikra yake katika jamii ni elimu. Kwa hivyo kinachohitajika mara kwa mara tujinasibishe na elimu kwa kusoma vitabu mbalimbali vya kidini na kidunia. Haifai kushabikia tu kila fikra au jambo. Kinachohitajika ni tusome. Kusoma kwetu ni ibada, lakini wengi wetu wamechukua kusoma kuwa kupata kibarua, cheti cha kupata ajira. Iwapo vijana wetu watakuwa ni watu wa kutafuta elimu, basi hatutakuwa ni watu wenye kufuata au kushabikia kipofupofu fikra ya watu wengine, kwa sababu kusoma inasaidia kupanua mawazo yetu. Hatuoni sababu ya kwa nini mtu asisome, kutokana na hali ya kwamba ulimwengu umekumbatiwa na mtandao, hali ambayo imemwezesha mtu yeyote kusoma kwa lugha yoyote ile kupitia mtandao. Lakini msikilizaji, ni wangapi kati yetu wanatenga angalau nusu saa kusoma somo lolote lenye manufaa kwake? Ni muhimu kwa kila mtu kusoma ili kujiepusha na ujinga na kufuata fikra za watu wengine kipofupofu ambazo leo zimeleta mipasuko katika jamii, hasa jamii ya Kiislamu ambayo inaendelea kugawanyika kimakundi tofauti tofauti yenye misimamo ya kupoteza watu wengi. Kila siku kunachipuka makundi yenye misimamo tofauti, na ni sisi vijana wenye kujiunga au kufuata makundi haya bila ya kuwa na fikra pevu, ambapo ingekuwa tunajihusisha na masomo basi hatungekuwa ni wenye kujiunga na makundi haya yenye kusambaratisha amani na umoja wetu. Na vile vile hii leo tabia za vijana zimezorota kiwango cha kuwa mdogo hamheshimu mkubwa wake kiumri. Yote haya ni kutokana na kukosa elimu, na elimu ni kusoma. Msikilizaji, jamii inaheshimiwa ikiwa na elimu. Bila elimu tunakuwa kama takataka zinazochukuliwa na wimbi la maji ya mafuriko yanapoteremka. Wengi wetu tutakuwa hatuna thamani wala uzito, kwa maana hatuna elimu, hatupendi kusoma vitabu. Tusomeni. Mwisho wa tathmini ya leo. Nimekuwa mtayarishi na msomaji wako wa tathmini hii. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum.